Siri za kuutawala ufalme, siri za kuutawala ulimwengu wa roho, si ndio? Tujifunza kwa habari ya siri za kuutawala ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tuliona mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza, lakini pia leo tunaendelea na sehemu ya pili ambapo pia kuna mambo ambayo tutajifunza na tutakwenda kusimama kuomba. Bwana apewe sifa sana. Leo tutajifunza namna ulimwengu wa roho unavyotenda kazi. Leo tutajifunza namna ulimwengu wa roho unavyotenda kazi. Na nilikwambia kwamba tunapozungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho tunaweza tukaugawanya mara mbili. Kuna ulimwengu wa nuru ambao ni wa Mungu Baba, lakini pia kuna ulimwengu wa giza ambaye mkuu wake ni Shetani. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuangalia namna vile ulimwengu wa nuru unavyofanya kazi, lakini pia tutaona vile ambavyo ulimwengu wa giza unavyofanya kazi. Lengo ni kukupatia maarifa wewe mwana wa Mungu, na maarifa haya yataweza kukusaidia kuweza kushinda kwenye kila vita inayoinuka mbele yako, lakini pia kuelewa vile ambavyo hizi falme zinavyotenda kazi. Bwana apewe sifa sana. Kwa tutajifunza hapa na naamini utaenda kuelewa vitu vingi sana. Halo, acha nisome andiko hili. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 nitasoma. Maandiko yanasema hivi: basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuadhalishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake, akawaambia, je, hamtanionyesha ni yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Na walipomteremkia Elisha, akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipoona akawaambia Elisha, e baba yangu, niwapige, niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Baba, asante kwa wakati huu. Mimi ni chombo tu, nitumie sasa upendavyo ulivyokusudia jioni ya leo, ili watoto wako hawa wakaweze kuelewa kile ambacho Bwana amekusudia. Baba, nasema asante kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Maandiko ambayo tumeweza kuyasoma hapa, tunaona kwamba ilikuwepo vita kati ya wana wa Israeli na Washamu ambayo ilikuwa inaendelea. Lakini Biblia ambayo tumeisoma hapa ama maandiko ambayo tumeyasoma, tunaona kwamba kuna wakati mfalme wa Washami alikuwa akipanga namna ya kuweza kuwashambulia wana wa Israeli. Alikuwa akipanga mbinu za kivita, lakini anashangaa kwamba kila anapopanga matukio na kuyaamuru majeshi yake yaende sehemu fulani kwa ajili ya kukaa mkao tayari wa kuweza kuwapiga wana wa Israeli, alishangaa kwamba taarifa zake zinavuja. Akawa anajiuliza, hivi ni nani miongoni mwetu ambaye anatoa taarifa na kupeleka upande wa pili kwa wana wa Israeli? Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini tunaona mfalme wa Israeli yeye alikuwa hana uwezo wa kujua nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini Biblia inatuambia kwenye taifa la Israeli alikuwepo nabii aliyeitwa Elisha. Elisha alikuwa anajua kinachoendelea. Manake mfalme kuna mambo alikuwa anayapanga chumbani mwake, lakini Elisha alikuwa anayajua. Manake Roho Mungu alikuwa anamfunulia kumwambia kila ambacho mfalme anawaza, kila ambacho anakipanga. Bwana apewe sifa sana. Mpaka hapo tunaanza kuona namna ambavyo ulimwengu wa roho unavyotenda kazi kati ya mtumishi wa Mungu ambaye anatumikia kusudi la Mungu, ambaye ana Mungu aliye hai. Maanake Mungu anamsemesha kwa habari ya ulimwengu wa roho kinachoendelea kwenye taifa lile. Anamfunulia maadui ambao wanapanga mabaya kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo anamsemesha nabii, kwa sababu nabii yeye ni mtumishi wa Mungu, hana majeshi, anaenda kumwambia mtawala ambaye ni mfalme wa kipindi hicho. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kama leo tulivyo kwenye taifa letu la Tanzania. Maanake mtumishi wa Mungu afunuliwe jambo, aende kwa rais amwambie kwamba kuna maadui ambao wamepanga kutupiga na wameweka kituo sehemu fulani. Kwa hiyo nabii akawa anafunuliwa Elisha, na Elisha anaenda kumwambia mfalme, na mfalme akiwaambia, basi wana wa Israeli wanawapiga wale Washamu. Bwana apewe sifa sana. Maandiko yanaendelea kusema hivi, nisome na wewe taratibu nielewe. Mstari wa 9, Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadharini usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja, si mara mbili. Kwa hiyo tunamwona nabii akawa anamwambia mfalme wa Israeli, manake akawa anavujisha siri katika ulimwengu wa roho, anamwambia. Kwa hiyo vita ya kwao ilikuwa ni rahisi, ama walikuwa wanaepuka maadui kirahisi, kwa sababu walikuwa wanapata taarifa za maadui zao. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana nikakwambia ukiuelewa ulimwengu wa roho, ukakaa na Mungu sawa sawa ndani yako, manake ni rahisi kuelewa ama kujua mipango ya adui ambaye anakupangia. Ni rahisi kujua mabaya yoyote ambayo yanapangwa kwenye ulimwengu wa roho, manake Mungu atayaruhusu yaje kwako ili Mungu akuazali na kilichoko mbele yako. Ndivyo ambavyo tunaona wana wa Israeli, Mungu akawa anawapa taarifa kupitia nabii wa Bwana. Na sisi mahali hapa tunaamini ya kwamba Mungu atatupa taarifa, atatupa mipango, atatufunulia mipango ya adui, na iwe kwako 2021 na hata 2022 kwa maombi haya. Manake malaika wa Bwana watumwe kwako, waseme na wewe kwa chochote ambacho kinaendelea. Bwana apewe sifa sana. Ukisoma mstari wa 11 inasema, basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Huyu mfalme anashangaa, kila mipango naipanga mbona inakuja? Miongoni mwetu hapa kuna nani ambaye hayuko upande wetu? Kuna nani ambaye yuko upande wa Israeli? Bwana apewe sifa sana. Na mimi miongoni mwetu hapa nawauliza, kuna nani ambaye hayuko upande wetu? Kuna nani ambaye yuko upande wa shetani, ambaye pengine tunapanga mambo na yeye anayavujisha, ajenda za hapa anazipeleka nje? Yaani ni nani miongoni? Mfalme huyu anauliza ni nani? Munionyeshe kabla sijachukua hatua, munionyeshe. Hakuelewa kwamba hakuna ambaye anatoa taarifa kumpelekea mfalme wa Israeli, lakini Mungu alikuwa anamfunulia nabii wake mambo yanayoendelea, alafu nabii anayapeleka kwa mfalme wa Israeli. Bwana apewe sifa sana. Tukiziangalia hizi falme mbili, utendaji wake kazi, maana yake tunapata kuna upande mmoja ulikuwa wa Mungu Baba na kuna upande mmoja ambao ulikuwa unasimama ukitumikia upande wa giza, ufalme wa giza wa Washamu. Manake kwenye ulimwengu wa roho wa giza, falme ya giza walikuwa wanapanga namna ya kuweza kuangamiza hawa wana wa Israeli. Lakini upande wa nuru ambao ni wa Baba, Mungu anafunua mipango ya wale ambao wanapanga kwenye ufalme wa giza. Manake ndivyo ilivyo hata kwetu. Ukikaa sawasawa na Mungu, Mungu atakufunulia chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, hata kama hautamwambia adui yako ama kila anachokiwaza, lakini Mungu atakufunulia kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Tunaona wana wa Israeli wao wamekaa, lakini Bwana akainua nabii ambaye akawa anawaambia mambo ya rohoni, aliyesimama katika upande wa nuru akawa anafunuliwa mambo ya gizani, zile ajenda wanazozipanga adui, yeye akazileta peupe kwa mfalme. Ili uweze kupata ushindi, ni lazima ujue nini ambacho adui yako anawaza, nini ambacho anakipanga, uharibifu ambao anaupanga. Manake ukijua anachokupangia, utakuwa ni rahisi wewe kuvunja vunja, utakuwa ni rahisi wewe kubomoa, itakuwa ni rahisi wewe kuangamiza, itakuwa ni rahisi wewe kujihami, manake umefunuliwa. Bwana apewe sifa sana. Mungu akawa upande wa Waisraeli, akamfunulia nabii wake nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata hapa kuna wakati Jambo na nikakwambia kuna jambo hili, ama pengine fulani kuna hiki kuna hiki, na wewe unasema ndivyo ilivyo mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Maanake Mungu ameamua kufunua kinachoendelea upande wa pili kwenye ulimwengu wa giza. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Mungu anafunua. Maanake anapofunua ameruhusu tatizo lile likome, ameruhusu ufahamu kinachoendelea, na kama ufahamu, maanake uchukue hatua za kukabiliana na hicho ambacho kilichoko mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Biblia inasema hivi, kusoma mstari wa 12, mmoja wapo wa watumishi wake akasema, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala. Wakati mfalme anakuuliza, manake mtu mmoja miongoni mwao wa washamba ni kama alikuwa na kamuelewa mfalme, akasema hapana, kule hakuna mtu anayetoa taarifa, lakini kuna nabii wa Bwana ambaye Mungu humfunulia yote unenayo kwenye chumba chako, humweleza mipango ambayo tunapanga. Kwa hiyo hakuna mtu aliyesaliti kamwe, hakuna mtu ambaye amekusaliti, ila hapa kule wenzetu wana mtumishi wa Bwana ambaye anafungua, anafunua mambo yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Wewe jiulize, mipango inapangwa huko, lakini nabii anaielewa, anafunuliwa na Bwana. Maanake ni ulimwengu wa roho wa nuru unafanya kazi. Ulimwengu wa giza wenyewe unafanya kazi. Mfalme anapanga mipango yake ya kuangamiza, lakini ulimwengu wa nuru wenyewe unafanya kazi kwa zaidi, unafungua ama unafunua ile mipango mibaya. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Kwa maombi haya ya siku 120, niamini kabisa utatembea na upako Alfa na Omega ambao utazilisha mipango mibaya yoyote ambayo adui anakupangia haitoweza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana atakufunulia, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa maono, iwe ni kwa wasiwasi, iwe ni kwa kusoma neno lake. Bwana atakufunulia. Mtu mmoja sema amen. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Mfalme anajiuliza, nani anavujisha siri zangu? Anajiuliza nani? Na mimi ndivyo ambavyo naomba iwe kwako. Adui zako, watesi wako, wao wanatoka kwenye familia, nje ya familia, waulizane wao kwa wao, ni nani anayevujisha siri zangu? Kwa nini ninachokiwaza huyu mtu anakuwa amekwisha kuifahamu? Kumbe ataelewa ya kwamba uliye naye wewe ni mkuu zaidi ya yeye ambaye anamiliki. Na iwe kwako kwenye maisha yako ya kwamba kila anachokipanga adui, Mungu akizilishe kwako, kifunuliwe kwako, iwe ni kupitia mtumishi wa Mungu ama wewe mwenyewe, Bwana kifunue na kiwe wazi, uruke mitego ya adui, uruke mipango ya adui katika jina la Yesu Kristo. Uende kwa ushindi, ukamshinda adui yako, kwa sababu tayari Bwana amekwisha kupa njia, na njia ambazo anazitumia adui unakuwa umekwisha kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba tazama, yuko Dothan. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Mfalme anasema hivi baada ya kuambiwa kwamba hakuna anayevujisha siri, akaelewa. Basi akawaambia hivi, hebu nendeni mkatafute huyu mtu anapatikana wapi huyu nabii. Maana yake kumbe nabii wa Bwana ndio tatizo. Kumbe Elisha Ndio tatizo. Sasa katafuteni habari zake, anapatikana wapi ili tumchukue. Bwana apewe sifa sana. Mimi nikwambie hivi, kwenye ulimwengu wa roho ukiwacha wokovu ulionao, wanaokutafuta ni wengi sana. Unaposimama kuziharibu falme za giza, manake sio kwamba wanasalenda kirahisi, wanakuwa wanakuangalia, ole wako, mwache Bwana. Angalia, huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini huyu mfalme anasema anatuma askari wake kwamba nendeni mkamwangalie mahali popote alipo. Manake ulimwengu wa giza na wenyewe unatenda kazi mahali popote mtu alipo. Yaani utoke hapa uende sehemu nyingine, uende mkoa mwingine, wanakufuatilia. Maadamu wameazimia wakuangamize, watakufuatilia mahali popote ulipo. Lakini kama utakuwa na nuru ya Bwana, utakuwa na ulimwengu wa roho wa nuru ambao unatenda kazi ambao ni Mungu Baba, manake adui yako atapanga baya na hataweza kufanikiwa. Maanake mahali popote ulipo una Mungu na majeshi ya Bwana ambaye atakuwa anakulinda usiku na mchana. Ribo sandabosaka anatuma kwamba majeshi yangu kamtafuteni huyu mtu mahali popote alipo. Kwenye ulimwengu wa roho wako watu ambao wanatafutwa usiku na mchana. Inawezekana wako makanisani lakini wanatafutwa usiku na mchana. Na ndio maana hata anapojaribu kujitahidi kuja kanisani, anaweza kaanza mara moja, ukashangaa kwa mwezi amehudhuria mara moja. Maana yake anashikiliwa ili tarehe ya uharibifu ifike. Ukitaka kuamka kuomba wanakushikilia, maanake tarehe ya uharibifu ikamilike. Wanakuwa wamekushikilia, wanakufuatilia kwenye ulimwengu wa roho, wanahakikisha kwamba huyu ni mali yetu, ni lazima tumchukue. Ndio maana tukawa tunaomba hapa na mtu mmoja alikuwa hapa, mara ghafla mapepo yanaibuka, yanaanza kusema ni bibi yako, ni bibi yako, tunataka tumchukue akaliwe nyama kichao. Kwa nini? Yaani anaishi lakini ni mtu ambaye anafuatiliwa, wanangoja tarehe na muda ufike ili watimize walichokipanga kwenye maisha kwako. Manake usipokuwa na Yesu kwenye maisha kwako ulionao, manake nyuma yake una adui ama maadui ambao wanakuwinda bila wewe kujua. Ili uweze kuwa salama, manake ni kuwa na Mungu aliye hai ili aweze kusimamia na kushinda hizo vita ambavyo viko mbele yako. Manake Mungu pia anaweza akakufunulia kujua nani ni nani anakutafuta ili iweje. Rikabosaka, utembee na neema hiyo mwaka 2021, 2022, Bwana akufunulie walio adui za kwako ukawatambue. Rikabosaka, wengine wakapigwa upofu, wengine wakaangamia mbele yako, nawe upokee ushindi katika jina la Yesu. Ingekuwa ni mimi ningesema amen, nimepokea katika jina la Yesu Kristo. Mfalme anasema hatutomwacha. Kumbe adui pamoja kama mawazo ya mfalme yanafahamika kwa wana wa Israeli bila kuambiwa na mtu. Maanake mtu mwingine ningesema huyu mtu ni hatari sana, hastahili hata kufuatiliwa, tumwache. Lakini mfalme hakulielewa hilo, akasema ni lazima afuatiliwe mahali popote alipo, na huyu ni nabii wa Bwana. Sasa iwe kwako na mimi, maanake ile ni simu ya kwenu, ile ya mababu, ile walioapia ya kwamba uzao mwasimamia yale ambayo yalitamkwa wakati wewe haupo. Roho zinafuatilia miaka na miaka.
Mtoto anazaliwa analilia jina la babu la babu, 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 ambaye hata wewe mama yake au baba yake hujawahi kumuona. Kufuatilia. Tunaona hapa mfalme akasema enendeni mfuatilie. Ile mtu akasema yuko mahali fulani anapatikana. Walipanga nini? Tusome hapa. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule upande zote. Kwa hiyo anasema kwamba majeshi yakaenda, lakini Biblia inatuambia majeshi yakaamriwa yaende, yakauzunguka mji. Adui hana mchezo. Adui hana masiara kama vile ambavyo unawaza. Shetani hana masiara kama vile ambavyo ni mengi sana. Unashangaa kuna hii. Unashangaa unaumwa, mtu mmoja huyo. Unashangaa chakula huna, mtu mmoja huyo. Unashangaa unafukuzwa mahali ambapo unaishi, mtu mmoja huyo. Unashangaa unakataliwa na ukoo, mtu mmoja huyo. Unashangaa mume hata uliokuwa naye anakukimbia, mtu mmoja huyo. Unashangaa unalea watoto kwamba watakuja kusaidia na wenyewe wanakuja kukataa, ni mtu mmoja huyo. Mashambulizi ni mengi, ila ni kwa mtu mmoja. Maana yake majeshi walioachiliwa ili wayataki maisha yako ni wengi. Kila jeshi ama kila pepo anapoingia ndani ya mtu, huyo pepo anatimiza kila ambacho ameamuliwa kutoka kule ambako alikotoka. Bwana pesa sana. Maana yake kuzimu ipo, shetani yupo na mawakala yake, wameagizwa waje kwako, na walichoagizwa ni kukuchukua wewe, ni kukupandia magonjwa, ni kuhakikisha haufanikiwi, ni kuhakikisha tu kwamba wanakukwamisha kwa namna moja ama nyingine. Maana yake wameagizwa watimize ambacho wameamuliwa na mkuu wao. Bwana pesa sana. Haya ni mambo ambayo yapo yanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana kila watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Kwa hiyo pamepambazuka, pamepambazuka. Anatoka mtumishi wa Elisha, anaangalia nje, anaona majeshi yamewazunguka. Anasema ole wetu. Maana yake ole wetu pamoja na mtumishi wa Mungu Elisha. Maana yake leo tumekwisha, majeshi ya Washami yametuzunguka, sasa leo tumekamatwa, leo tunaangamia. Bwana pesa sana.
Amina.
Mimi nikwambie kwamba unaweza kweli ukazungukwa na majeshi wakakuweka katikati, lakini kwa sababu unalo jina moja lipitalo majina yote, watajipanga kwa namna yote, lakini ni lazima utoke kwenye mikono yao ukiwa salama, yaani ushinde ushindi mbele yao, ili Mungu mwenyewe ajitukuze katikati. Nami natamka kwamba atakuweka katikati, watakuzingira, lakini hawatatoka na ushindi, ila utatoka na ushindi ambayo Mungu atakupa kushinda vita iliyoko mbele yako. Acha wakuzingira usiku na mchana, acha wakusongezonge, lakini kwa sababu nalo jina moja lipitalo majina yote, ni lazima upokee ushindi na uende mahali ambapo pamekusudiwa. Bwana pesa sana. Wamekuzingira. Hata wewe kuna mambo mengi yamekuzingira na mengine yameshaingia ndani yako. Maana watu wengine akiguswa kidogo hasira, pengine ni wasengenyaji, waongo, wamezingirwa, ameingiwa. Bwana pesa sana. Adui anapomzingira mtu ana uwezo wa kuingia ama kutokuingia, inategemeana na kilichomo ndani yake.
Nguvu gani iliyoko ndani? Walifika wakazingira ile nyumba. Kama walifika usiku, kwa nini wasingevamia ile nyumba wakavunja mlango? Lakini wakapigwa bumbuazi mpaka asubuhi panapambazuka. Maanake hata ufahamu wa kwao ulikuwa umefungwa, hawaelewi. Wamefika usiku, silikuwa ni issue ya kubomoa nyumba na kuingia, lakini wakafika pale wakazingira, halafu hakufanya chochote. Nami natamka kwako, wazingire mchana, wazingire usiku, lakini hawataweza kufanya chochote. Watachanganyikiwa, washindwe cha kufanya, na wewe utatoka, utawaona, utawakabili na kuwaweka kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndivyo ilivyo. Mungu anatulinda kwenye mambo yoyote ambayo yanapanga kutukwamisha ama kutuzuia ama kuleta kikwazo ndani yako. Bwana alipofika pale, majeshi yale maana yake akashindwa kufanya chochote. Na mimi natamka kwamba walioagizwa kuja kwako kukuangamiza, waliotumwa kwako kukuchelewesha, Bwana wapige upofu, Bwana wazuie, wakose ufahamu, wakose uelewa, alafu waone namna ambavyo utapita katikati yao kwa ushindi sana. Ribo sakarabosindaboka. Wanashangaa pamepambazuka. Na mimi adui yako huyo huyo ambaye anapanga usiolewe atakuja kushtuka tayari uko kwako. Hujanielewa? Huyo huyo ambaye anazuia usijenge atakuja kushtuka tayari unamiliki nyumba ya kwako, maana yake umemwacha. Ribosata, pokea upako huu wa adui yako. Tangazo, adui yako ufahamu wa kwake kufungwa, anapokuja kushtuka akute tayari Bwana amekwisha kukamilisha jambo hilo na majeshi ya Washamu. Angekuwa naelewa mambo ya ulimwengu wa roho, maanake ilikuwa ni rahisi sana kuona kama vile ambavyo Elisha aliona. Elisha hakuona kama mtumishi wake, hakuona kama yeye alivyoona. Yeye aliona ni kweli wametuzingira sawa, ni kweli wametuzunguka sawa, lakini pamoja na kutuzunguka, ribosaka, walionao wao ni wachache, lakini tulionao sisi ni wengi zaidi. Yanielewa hapo? Yanielewa? Yanielewa? Frank njoo, tuone na do si. Na wewe njoo. Simama. Simama. Tuchukulie ili ndio jeshi la Washamu. Alafu njoo hapa. Njoo. Simama. So huyu ndio mtumishi, mimi ni Elisha, yeye mtumishi wangu. Ametoka ameona jeshi hili. Amekuja kuniambia kwamba huko nje ni hatari, ni noma mtumishi, tumezingirwa, watu wana vifaa, watu wana silaha makubwa makubwa, maana yake tumeisha. Anawaona hawa. Lakini Elisha alipoangalia, aliwaona hawa. Kumbuka sentensi inasema hivi. Ngoja nirudie hapa nikupe concept na uweze kuelewa andiko hili. Maandiko yanasema hivi, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Maana tulionao sisi. Sasa tulionao sisi wa kina nani wakati tuko wawili? Manake Elisha anaona kwa jicho jingine tena. Yaani yuko kwenye ulimwengu mwingine ambao ndio anaongelea ulimwengu wa roho. Wako wawili kimwili. Mtu mwingine akipita anasema wako wawili, Elisha na mtumishi wake ama msaidizi wake, wako wawili. Lakini Elisha haoni kama huyu. Yeye anasema tulionao sisi, manake malaika waliowazunguka, jeshi la Bwana liliowazunguka Elisha pamoja na mtumishi wake, yani ni jeshi kubwa sana. Lakini pia upande wa pili anasemaje? Ni walionao wao, yani haya majeshi yaliyokuja kutuvamia Sisi walionao wao ni wachache. Maanake na haya majeshi yamekuja nyuma ya majeshi. Maanake huyu mtumishi wa Elisha aliona tu jeshi, lakini kumbe nyuma ya jeshi hili pia kuna mapepo ambayo yamekuja na hili jeshi nyuma yake. Malaika wa kipepo wako nyuma. Sasa Elisha haoni kama ambavyo mtumishi wake anaona. Elisha anasema pamoja na kwamba wamekuja, lakini walionao wao, yani nyuma ya hawa wanajeshi, wana malaika wa kipepo. Hao malaika wa kipepo ni wachache sana kuliko sisi ambao malaika wetu tulionao. Manake kimwili tuko wawili, lakini kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nuru ambao wanatulinda usiku na mchana, waliotuzunguka, yani tuna jeshi kubwa sana kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Ndivyo ilivyo kwa mwana wa Mungu. Manake tunalindwa na Mungu usiku na mchana. Inawezekana uko peke yako, lakini ulionao ni wengi sana, zaidi ya huyo mchawi, zaidi ya huyo babu, zaidi ya huyo mganga, mchawi, mshirikina. Yani ulionao ni wengi ambao wanakulinda usiku na mchana. Ribo sata. Elisha akaona hivyo, akasema pamoja na kwamba tuko wawili, wamekuja na jeshi, magari, mafarasi, masilaha ya vita, lakini tulio nao sisi ni wengi zaidi yao. Yani tulio nao, aliyeokoka, anayeishi maisha ya kumpendeza Mungu, manake ulinzi alio nao ni ulinzi ambao ni zaidi ya mtu mwingine. Elisha akaona kwa macho, akaona kwa macho mengine ambayo macho haya mtumishi wake hakuwa nayo. Akaona kwamba walioko sisi wanaotulinda mahali hapa wako wengi zaidi na zaidi. Elewa ya kwamba unalindwa na nguvu ya Mungu. Elewa ya kwamba mchawi hawezi akafanya chochote kwenye maombi haya, manake Mungu anakushindia zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Haya, sijui kuelewa. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, anatazama kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto iliyomzunguka Elisha pande zote. Kwa hiyo Elisha akamwomba Mungu ili afunguliwe macho ili aweze kuona. Bwana pesa sana. Ni maombi yangu pia, Bwana akufungue macho ili uweze kufanyaje? Kuona. Bwana pesa sana. Biblia inasema kwamba na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Kwa hiyo wakati hawa watu sasa, ili jeshi la Washamu linamwendea Elisha ili akamatwe Elisha, Biblia inatuambia kwamba Elisha akasema, E Bwana, wapige upofu. Biblia inasema kwamba Bwana akawapiga upofu sawa sawa na neno la Elisha. Na mimi jioni ya leo ninasema ya kwamba tutasimama sawa sawa na neno la Bwana. Utasimama sawa sawa na neno lako vile ambavyo unataka adui yako kumfanya. Manake utakachokitaka ndivyo ambavyo itakuwa. Twende tukamwambie Bwana kila ambacho unataka kwako. Elisha akasema wapige upofu Bwana, na Bwana akawapiga upofu sawa sawa na neno la Elisha. Bwana pesa. Wakapiga upofu sawa sawa na neno la Elisha. Na sisi jioni ya leo, kila adui aliyoko mbele, anayeshikilia maisha kwako, anayezuia usiende kwako, tunakwenda kuachilia upako wa Bwana kuwapiga upofu adui zetu walioshikilia hatima zetu, waachie kwa jina la Yesu. Twende tuone upenyo wa Bwana. Rinda bosata, simama kwa miguu yako. Tutaendelea na somo hili ya kuyajua yale ambayo adui anawaza kwangu, anawaza kwangu, anawaza kwangu, ya kuyajua yale mabaya, iwe ni ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, mke wangu, mme wangu, watoto wangu. Baba, nifunulie Nifunulie yaliyo sirini katika jina la Yesu. Funulie Bwana, nifunulie Bwana. Nenda mbele za Mungu wa Baba, asante kwa neema yako ya ajabu. Tunakushukuru kwa ajili ya somo hili Bwana ambalo umekwenda kutufundisha. Baba, ninasema asante Baba, tumeona neema yako ya ajabu Bwana, nawe inakuja leo jioni leo Bwana, nikisema kwamba Bwana asante, nasimama kinyume. Omba kwa kumaanisha, pambana na adui yako, hebu shambulia, omba kwa kushambulia, acha, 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 omba, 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 acha kumaanisha, maanisha, omba, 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 pambana, pambana, piga adui yako huyo. Rindabosikabosaka Ebosikarabosaka, omba, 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 mwambie Bwana, acha kuomba kwa masiala, mwambie Bwana rindabosaka bosika, pambana na adui zako hao waliokuzingira hao, mapepo ya hasira, mwambie Bwana kila mapepo yaliyoagizwa, mapepo hayo, mapepo ya uzinzi hayo yaliyoagizwa ndani, mapepo ya magonjwa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, kila silaha, kila askari wa kipepo walioagizwa Bwana wanizonge zonge, walioagizwa Bwana waharibu maisha yangu, walioagizwa Bwana waharibu tabia yangu, naamrisha leo walionizonga hao, waliotumwa hao, rindabosika rindabosaka. Biblia inasema kwamba ile Kutoka 22 mstari wa 18, usimwache mwanamke nami natamka kwamba wachawi hao rindabosaka na waangamiza hao waliotuma kwako magonjwa hao waliotuma kwako silaha za uharibifu hizo, angamiza, angamiza, piga mwana wa Mungu, teketeza rindabosika rabosika, piga hao, haribu hao, kila ajenda, kila mipango, kila mipango ya kuzimu, shambulia kwa jina la Kristo, shambulia kwa jina la Kristo, shambulia kwa jina la Kristo, shambulia rindabosaka bosaka Indabosaka, shambulia, shambulia kwa namna rohoni, shambulia, shambulia, nenda kwa namna rohoni, vunja vunja kwa namna rohoni, piga kwa namna rohoni, shambulia hao, angamiza hao, teketeza hao, rindabosaka, teketeza, teketeza, shambulia hao kwa namna rohoni, shambulia hao, shambulia hao, malango ya kuzimu hayo. Shambulia, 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 shambulia kwa namna rohoni, shambulia, shambulia, piga hao, haribu hao, haribu hao, kila mapepo yaliyoagizwa ya kusongezonge, yaliyoagizwa yaje kwako, yatengeneze tabia mbaya, yatengeneze tabia mbaya, yaliyoagizwa hao, walioagizwa hao, wakuchukue hao, wakupeleke kuzimu hao, walioagizwa hao, waagizwa hao, wakuchukue, wakupeleke gamboshi, walioagizwa hao, waje chukue nafsi ya kwako, hao walioagizwa hao, walioagizwa hao, walioagizwa hao, walioagizwa hao, wamebeba roho ya mauti hao, wamebeba roho ya mauti hao kwenye familia yako hao, hao walioagizwa hao, piga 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 hao, ribosa ndabosaka. Haribu, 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 haribu mipango yao, haribu mipango yao, teketeza mipango yao, haribu mipango yao, haribu mipango yao, teketeza kwa jina la Kristo, haribu mipango yao, haribu mipango yao, kila aliyetuma huyo, aliyetuma huyo, na malango ya kuzimu huyo, aliyetuma huyo, aliyetuma huyo, rindabosa ndabuka, rindabosa ndabosaka, ribosa ndabosaka, piga hao walioagizwa hao, malango ya kuzimu hayo yaliyofunguliwa hayo, hayo hao walioagizwa hao, rindabosaka, haribu hao, kila mipango ya kuzimu iliyoagizwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, hao walioagizwa hao, malaika wa kipepo hao walioagizwa hao, shambulia kwa namna one, shambulia kwa jina la Yesu. Ninashambulia, ninaharibu kila malango ya kuzimu, hayana mamlaka. Ninashambulia kwa namna rohoni, ninashambulia kwa namna rohoni, ninaharibu kila malango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Shambulia, shambulia kwa namna rohoni, vunja kila ngome, kila ngome zilizoamuliwa kwenye ulimwengu wa roho, ninaharibu, ninateketeza kwa jina la Yesu. Haribu, haribu kila malango hayo, hao hao walioagizwa hao, walioagizwa hao, wakuagiza hao, walioagizwa hao, wakutafute hao, shambulia kwa namna rohoni, piga hao, piga hao, piga hao, kupanga Bwana, haribu hao, piga hao walioagizwa hao kutoka kuzimu, walioagizwa hao kwenye malango ya kuzimu, walioagizwa hao, piga hao, piga hao, haribu hao, rindabosika bosaka. Haribu, haribu hao, angamiza hao, angamiza hao, angamiza hao, walioagizwa hao kutoka kwenye malango haya, walioagizwa hao kwenye malango hao, malango ya kuzimu hao, walioagizwa hao wafuatilie maisha yako hao, walioagizwa hao wachukue roho yako hao, walioagizwa hao, wako walioagizwa hao, wametumwa na kuzimu hao, wameagizwa hao, wachawi hao, wameagizwa hao, mwaka huu usimalize, wameagizwa hao, mwaka huu usimalize, wameagizwa hao, mwaka huu biashara yako iharibike, wameagizwa hao, mwaka huu achike, wameagizwa hao, wameagizwa.
Wameagizwa hao, malango ya kuzimu hao, wameagizwa hao, shambulia, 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 wameagizwa hao, malango ya kuzimu hao, piga hao, wameagizwa hao, wametumwa hao, wametoka mbali hao, wameagizwa hao, shambulia, piga hao, piga kwa upanga hao, piga hao. Elisha akatoka akaona hao walioagizwa hao na mfalme huyo, mfalme wa Shamu huyo, akaona hao wameagizwa hao waje wamchukue hao. Wakati anamwendea Elisha akatamka kwa neno la Bwana ya kwamba upige upofu rilosaka kwa neno lako, piga adui yako kwa neno lako, shambulia, piga adui hiyo, piga adui hiyo, rindabosaka, piga, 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 tawanya, tawanya, piga hiyo, shambulia, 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 shambulia. Shambulia, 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 shambulia kila tabia iliyoko ndani yako, kila tabia iliyoko ndani yako ambayo inakuwa chukizo mbele za Bwana, shambulia hiyo. Huyo ni adui hiyo, aliyetuma huyo, aliyetuma huyo, ametuma huyo kutoka kuzimu huyo, shambulia kwa jina la Yesu. Piga hao waliotumwa hao, waliotumwa hao, waliotumwa hao, piga hao wanaume wa kipepo, wanawake wa kipepo hao waliotumwa hao, rindabosaka, roho hizo, roho za uzinzi, rindabosaka, majini mahaba, majini manyunga yaliyotumwa hayo, yanayokuja kwa ndoto, yanayokuja kwa ndoto, yaliyoagizwa hayo, yaliyoagizwa hayo kutoka kuzimu, yaliyoagizwa hayo, yaliyoagizwa hayo kutoka kuzimu, yaliyoagizwa hayo, yaliyoagizwa hayo kutoka kuzimu, yaliyoagizwa hayo, yaliyoagizwa hayo, yaliyoagizwa hayo kutoka kuzimu, yaliyoagizwa hayo, shambulia, shambulia kwa namna rohoni, shambulia, shambulia kwa namna rohoni, piga kwa namna rohoni, shambulia, shambulia kwa namna rohoni, shambulia, shambulia kwa namna rohoni, shambulia kwa jina la Yesu, shambulia, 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 shambulia waliotumwa hao, waliotumwa kuzimu hao, shambulia hao kwa namna rohoni, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao walioagizwa hao, waje wavunje ndoa yako, walioagizwa hao wachukue mume wako, walioagizwa hao wachukue mume wako, walioagizwa hao wachukue mke wako, walioagizwa hao wachukue watoto, walioagizwa hao, walioagizwa hao, walioagizwa hao, wamebeba mauti hao, wamebeba mauti hao, shambulia hao, shambulia hao, wameagizwa hao kwa namna rohoni hao, kwenye ulimwengu wa roho hao, unaona kwa ndoto hao, piga hao, piga hao, shambulia hao, piga hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, piga hao, shambulia, linda wasaka, shambulia, piga hao, piga hao, kwa upanga Bwana, kwa upanga Bwana, wewe ni mshale Bwana, wewe ni silaha Bwana, piga hao, piga hao, angamiza hao, angamiza hao, angamiza hao, wewe ni silaha Bwana, wapige hao, wapige hao, wapige hao, wapige hao, wapige hao, piga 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 hao, shambulia, shambulia. Lindabosika, shambulia, shambulia, piga hao, piga hao, piga hao, piga hao, malango ya kuzimu hao tunayapiga hao, tunaharibu hao malango ya kuzimu hao, piga hao, teketeza, angamiza hao malango ya kuzimu hao, wametumwa hao kutoka kuzimu hao, wametumwa hao. Tunaona kwamba walitumwa kutoka Kristo, walitumwa hao na mfalme hao, wametumwa hao, wachawi hao, wametumwa hao, wametumwa hao, wameagizwa hao. Shambulia kwa namna hone, shambulia lindabosika, shambulia kwa namna hone, shambulia, shambulia, shambulia kila waliotumwa hao, wapelelezi hao, waliotumwa hao, majini hayo yaliyotumwa hayo, majini hayo yaliyotumwa hayo kutoka kwa mababu, yaliyotumwa hayo, majini hayo yaliyoagizwa hayo, majini hayo, roho za majini hizo zilizotumwa hizo, roho za majini hizo zilizoagizwa hizo, roho za majini hizo zilizotumwa hizo, zilizotumwa hizo, shambulia! Wanaachia hao, wanaachia hao, wanaachia hao, waachie, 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 piga hao. Piga hao, piga hao, piga hao, piga hao, shambulia, shambulia, lindabosika bosanga, lindabosika bosaka, lindabosika bosaka, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, piga hao, piga hao, piga hao, haribu hao, piga hao. Piga hao, piga hao, shambulia hao, roho za majini hizo, roho za majini hizo, roho za majini hizo, zilizoagizwa hizo, zikuchelesha, roho za majini hizo, roho za majini hizo, piga hizo, piga hizo, piga hizo, tawanya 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 hizo, zinazoshikilia makoko, tawanya hizo, tawanya hizo, waliotuma, tawanya, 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 piga upofu hao, piga upofu hao, wachanganyikiwa hao, piga upofu hao, piga upofu, piga upofu, lindabosika. Lindabosika, piga upofu hao, piga upofu hao, piga upofu hao, piga upofu hao. Elisha akapiga upofu ili awakamate. Lindabosaka, piga upofu adui ya kwako, piga upofu adui ya kwako. Lindabosaka, piga
Rindabosaka, piga hao, piga upofu hao, piga upofu hao, rindabosaka, rindabosaka, piga hao, piga hao, piga hao, piga hao, piga hao, waliotumwa hao, waliotumwa hao, walioagizwa hao, walioagizwa hao, walioagizwa hao, walioagizwa hao, walioagizwa hao, wajumbe ukoo hao, walioagizwa hao, walioagizwa hao, walioagizwa hao, tawanya, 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 moto Bwana huo, moto Bwana huo, na wateketeza kwa moto Bwana, wanaungua hao, wanaachia hao, tawanya hao, tawanya hao, wametumwa hao, wametoka hao, wametumwa hao, anya, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, rindabosaka, tawanya hao, wajumbe hao, wajumbe wa kuzimu hao, tawanya hao, tawanya hao, damu mwana kondoo, damu mwana kondoo, damu mwana kondoo, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, rindabosaka, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, wajumbe hao, wajumbe wa kuzimu, tawanya hao, wa damu mwana kondoo, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, rindabosaka, tawanya hao, tawanya hao, wajumbe hao, tawanya hao, piga hao, shambulia kwa damu mwana kondoo, moto Bwana, moto Bwana, naachilia moto, naachilia moto Bwana, na tawanya hao, na watawanya hao, na watawanya hao, na wateketeza hao, wametumwa hao, tawanya hao, choma hao, rindabosaka hao waliotumwa hao, kuzimu hao, wametumwa hao na malango ya kuzimu hao, wanaokujia kwa ndoto hao, hao wametumwa hao, Bwana anakufunulia hao, wametumwa hao, wanaokuja kwa ndoto hao, wanakuja kwa ndoto hao, hao hao majini mahaba hayo, hao hao unaota ndoto hao, hao hao rindabosaka, tawanya hao, tawanya hao majini mahaba hayo yanayokujia hayo kwa ndoto hayo, unaota unafanya mapenzi, tawanya hayo, tawanya hayo, piga hao, piga hao, piga hao, na wapiga hao, piga hao, haribu hao, haribu hao, haribu hao, kila roho achia, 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 moto Bwana, moto Bwana, roho za uganga hizo, roho za kishirikina hizo, roho za uganga hizo, roho za hizo, tawanya, tawanya kwa damu ya mwana kondoo, tawanya, tawanya, piga hao, piga hao, piga hao, achia moto Bwana, achia moto Bwana, watawanye hao, watawanye hao, achia moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, roho za kiganga, roho za kishirikina, tawanya hizo, roho za kulisi mikoba hiyo, mikoba ya uganga hiyo, mikoba ya ukoo hiyo, tawanya hao, tawanya hao kwa moto Bwana, moto Bwana, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, kwa namna roho, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, piga hao, piga hao, piga hao, piga hao, shambulia hao, kwa namna roho, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, piga hao. Rindabosaka, shambulia, shambulia hao, shambulia, shambulia hao, piga hao, tawanya hao kwa namna rohoni, tawanya hao, piga hao, angamiza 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 hao, piga hao, tawanya hao, rindabosaka. Tawanya, tawanya, shambulia, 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 shambulia kwa namna rohoni, piga hao, tawanya hao, tawanya hao, wametumwa hao ili walete amani, wametumwa hao ili waondoe amani, piga hao, tawanya hao, tawanya hao, wameagizwa hao na kuzimu hao, piga hao, haribu hao, haribu hao, mipango yao, haribu hao, ajenda zao, tawanya hao, wakuachie hao, uwe huru hao, tawanya hao, rindabosaka busika, watawanya hao, watawanya hao, watawanya hao, watawanya hao, watawanya hao, watawanya hao, katika ulimwengu wa roho, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, watawanya hao, rindabosika busaka, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, walioagizwa hao kutoka kwenye malango ya kuzimu, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, watawanye kwa jina la Kristo, tawanya, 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 tawanya kila malango ya kuzimu, tawanya hao, tawanya mipango yao, tunatawanya, tawanya, tawanya kwa jina la Kristo, tawanya, tawanya, tawanya milango yao, tawanya mipango yao, tawanya hao, tawanya hao kwa jina la Kristo, tawanya, piga hao, angamiza hao, angamiza hao, wanaachia hao, waliotumwa hao, waliotumwa hao, uvunje ndoa yako, waliotumwa hao, usifanikie, waliotumwa hao, ili usolewe, hao wamekuzingira hao, piga hao, piga hao, piga hao, wanaozuia maombi yako hao, hao waliokuzingira hao, hauonekani hao, hao wamekuzingira, wamezingira ubinti wako, wakuachie hao, tawanya, rindabosika, tawanya, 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 tawanya kwa jina la Yesu, watawanya hao, watawanya hao, waondoe hao, waondoe hao, waondoe hao, waondoe hao, wapige hao, waangamize hao, teketeza hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, tawanya hao, watawanya, tawanya hao, tawanya hao kwa jina la Yesu, tawanya, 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 tawanya kila malango, kila malango, na tawanya, na watawanya, na watawanya, na watawanya, na watawanya, na watawanya kwa jina la Yesu, na tawanya. Endelea kuomba, tawanya kwa jina la Yesu, tawanya kila mipango, kila mipango, tawanya, tawanya, Kila ajenda, kila mipango, kila mipango, kila ajenda kwa jina Yesu. Tawanya, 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 tawanya kila mipango, tawanya, tawanya kila ajenda za kuzimu zilizopangwa kwenye ulimwengu wa roho, tawanya, tawanya katika jina Yesu, tawanya, tawanya kila mipango, tawanya, tawanya kila ajenda, tawanya, tawanya kwa damu mwana kondoo, tawanya, tawanya, tunatawanya, tawanya ajenda zao, tawanya mipango yao, mipango hiyo, mipango hiyo, mipango hiyo walioagizwa hao kutoka kuzimu hao, tawanya, tawanya kwa damu mwana kondoo, watawanye hao, watawanye hao, tawanya hao, wamezingira maisha kwako hao, wamezingira hao, wamezingira biashara kwako, tawanya hao, wameagizwa hao, wameagizwa hao, wameagizwa hao, wameagizwa hao, tawanya hao, wameagizwa hao, wamekuzingira hao, hauonekani katikati ya wengi, tawanya hao, piga hao kwa Yesu Kristo, tawanya, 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 tawanya. Tawanya, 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 tawanya kwa jina Yesu. Tawanya, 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 tawanya kila mapepo, kila mamlaka zote, tawanya kwa Yesu, tawanya kwa Yesu, tawanya, tawanya, piga kwa Yesu, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, tawanya, tawanya kila mamlaka hao, wapande magonjwa kwako, wametumwa hao, wapande mikosi kwako, wametumwa hao, wapande magonjwa kwako, wametumwa hao, wametumwa hao, wametumwa hao, wametumwa hao, hao waliotumwa hao, hao waliotumwa hao, hao walioagizwa hao, hao walioagizwa hao, hao walioagizwa hao, wameagizwa hao, wakuchukua hao, wameagizwa hao, wachukue nafsi ya kwako hao, tawanya hao kwa upanga Bwana, kwa upanga Bwana, na wafyeka, fyeka hao, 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 tawanya. Tawanya, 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 kwa Yesu, tawanya, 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 kwa upanga Bwana, tawanya, tawanya, nakuambia tawanya, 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 kwa upanga Bwana, tawanya, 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 kwa Yesu, tawanya, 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 kwa upanga Bwana, tawanya, tawanya, tawanya. Tawanya, tawanya, tawanya kwa upanga Bwana, tawanya, tawanya hao, tawanya, tawanya hao, fyeka, fyeka hao.
Kwa wema wako na fadhili zako ninakushukuru kwa sababu unaweza. Ninakushukuru kwa sababu ni mkuu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Haya, omba ulinzi. Baba, asante kwa neema yako, tunajifunika kwa ulinzi wako siku hii ya leo Bwana. Tunasema asante kwa sababu tumeona mkono wako katika kusanyiko hili Bwana, siku ya kesho Bwana kaendelee kuonekana. Tunasema asante kwa sababu ni mwema, unatosha katika jina la Yesu. Baba, tunakusihi kwa sababu unaweza, wewe ni mkuu. Tunakushukuru kwa sababu ni mwema katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba tukiamini wewe unaweza. Amen. Bwana Kristo sana.